Mungu atubariki. Tunasalimiana katika jina la Yesu Kristo na tunashukuru Mungu kuweza kutupatia muda kuweza kufika hapa na kuja kuwasalimu. Mimi ni ndugu yenu Noé kutoka Assemblée ya Beni, communément appelée Tabernacle Chrétien de Beni.
Maskani ya Wakristo wa Beni.
Mimi nakuwa na uzito wa kusema niko mhubiri. Mimi nakuwa na uzito kabisa kusema vile. Siamini yake kama niko mhubiri. Hivi mimi nashukuru mzee kuweza kunipatia muda ya kuweza kusalimia kanisa lake, na mimi nakuomba mzee uniangalie tu sama mhubiri wa kujifunza. Niko vraiment disposé kuweza kusikia makaribio yako, kwa sababu kwa kweli siamini kama niko mhubiri.
Tayari.
Niko najifunza. Kama mimi nafanya kosa, niko tayari kusikia. Amen. Nakumbuka Paul wakati aliitwa kufanya kazi ya Mungu, aliitwa mbali na Petro, mbali kabisa. Biblia inasema kisha 3 ans akapanda
Miaka 3,
kwenda kufahamiana tu na Petro. Karudia tena après 14 ans,
kisha miaka 14,
karudia tena kwenda kukutana na benye aliita les plus considérés,
wenye wanajulikana sana, wale nguzo
les colonnes, kusudi baende kumsikiliza vile. Amen. Na kisha kumsikiliza, Paulo alisema hakupenda apige mbio bure. Ndani ya kazi ya Mungu kuko vile wazee wenye mtu anaweza penda nipite kwanza pembeni yake anisikilize vile, nisipige mbio bure. Ndio kwa maana mimi nakuya. Mtu anaweza sema kwa karatumene ya pembeni ya nyuma kule kumatete, kuna kadojo yenu ya pembeni pembeni, kuna pigana kule. Kama unataka bakujue, enda kwenye banapiganaka ba combat professionnel.
ya vita ya wataalamu.
Kule njo banaweza sema, unasema kwa karatumene wa wapi wewe? Sababu liacha mimi nakuya hapa njoo ile mzee. Hivi sina muda mrefu hapa. Probablement vendredi mimi naweza kurudia. Hivi mtanivumilia akose mimi naweza kula muda yenu. Basi juu niko na muda kidogo, mtanikubalia vile. Mupokee salimio ya kanisa ya Beni, niwasalimu jina la Yesu Kristo. Na mbele ya kuanza, je vais demander quelque chose à l'église.
Tauliza kitu fulani kanisa,
Na ile kitu nitasoma kwanza ndani ya L'influence.
ushawishi.
L'influence, nabii alihubiri le 14 11 63.
Ushawishi tarehe 14, 11 63, 168.
Paragraphe 168. Nabii Branham anasema, ce qu'il vous faut,
Kenye kinawafaa ninyi rafiki zangu, ndugu yangu, dada yangu, rafiki zangu,
les amis, mon frère, ma sœur et mes amis, c'est d'être conscient de votre petitesse.
ni kutambua kwamba uko mdogo.
Amen. Ndugu zangu, rafiki zangu, wadada, kitu ya kufanya Ni mtu kutambua ya kwamba iko mdogo. Ne soyez pas conscient de votre grandeur.
Usizanie kwamba uko mkubwa,
Hapana kuwazia kama uko mkubwa, kama unaweza. Mais tambua udogo wako.
lakini
Soyez conscient de votre petitesse.
tambue udogo wako.
Vous êtes tout petit.
Uko mdogo sana.
C'est notre cas à nous tous.
Ni inatuhusu sisi wote.
Tous nous sommes petits.
Sisi wote ni wadogo.
Kama mtu anajisikia iko mkubwa, c'est déjà quelque chose de faux.
Ni kitu fulani kia uongo.
Unasikia unaweza kushinda wengine, ni vibaya, lakini nafaa kutambua kama tuko wadogo sisi sote. Dieu peut faire tout sans nous.
Mungu anaweza fanya yote pasipo sisi.
Amen. Ye Mungu yeye, we ukue, na jua isikue, Butembo isikue, Beni isikue, anabakia yeye peke, anaweza kufanya kitu bila msaada ya mtu. C'est vérifiable.
Inaweza kuonekana.
Juu alikuwaka yeye peke na hatuko. Yeye sema nuru iwe na nuru ikakuwa. Hakupataka msaada kwa mtu. Hivi kama hauko wewe, Mungu anaweza kufanya kitu. Amen. Dieu peut faire tout sans nous, mais nous ne pouvons rien faire sans lui.
Mungu anaweza fanya yote pasipo sisi, lakini hatuwezi fanya chochote pasipo yeye.
Lakini sisi hatuwezi kujiwezea kitu. Kusudi tufanye kitu inaomba yeye atusaidie. Amen. Mais nous ne pouvons rien faire sans lui. Vous voyez?
Lakini hatuwezi fanya chochote pasipo yeye.
Nous ne pouvons rien faire sans lui, mais Dieu peut tout faire sans nous.
Unaona, hatuwezi fanya chochote pasipo yeye, lakini Mungu anaweza fanya yote pasipo sisi.
Kwa vile hatuwezi kufanya kitu pasipo yeye, mimi nahitaji mnisaidie, Mungu aniwezeshe. Ndani ya kitabu ya Juge chapitre 16 verset 11
Waamuzi 16 shairi la 11
inasema hivi: il lui dit,
akamwambia,
si on me liait avec des cordes neuves
kama wananifunga makamba za mupya
dont on ne se fut jamais servi,
ambayo yenyewe hawayafunga kama mtu mwingine,
je deviendrai faible et je serai comme un autre homme.
nitakuwa dhaifu na nitakuwa sawa mtu mwingine.
Ukielewa Samsoni hapa hakuwa dhaifu kama wengine watu. Kama unaelewa mzuri, Samsoni hakuwa dhaifu kama watu. Alors anadanganya Delila, anamwambia Delila, ukinifunga na kamba mpya ambayo hawayatumiaka nitakuwa basi dhaifu sawa wengine watu. Ni kusema Samson alikuwa na kitu juu yake yenyewe ilikuwa inamfanya awe na nguvu na asiwe kama wengine wanaume. Ile ndio iliacha anaweza mlango ya Gaza anaibeba. Ile ndio iliacha na mashwara ya ana anaua 1000 personnes. Juu alikuwa na kitu yenyewe ilimfanya akuwe na nguvu tena asikuwe sawa vingine wanaume. Munisaidie, muniombee na mimi nikuwe na nguvu sasa Samson. Amen. Fils de David, aie pitié de nous.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Prêché le 15 261.
Tarehe 12 mwezi wa pili 61, fungu la 4.
Paragraphe 4. Frère God, que voici
Ndugu God ambaye iko hapa
un précieux jeune homme
Ndugu mpendwa wa damani,
Des fois quelqu'un dit,
mara nyingi mtu anasema,
à quoi est dû le succès de vos réunions, frère Branham?
yenye naachaka unaweza katika makutano yako ni nini, ndugu Branham?
Branham, mikutano yako inakuwaka na succès.
Nakuwa na faulu
Unawezaka sana. Ni sababu gani? Unatoshaka nguvu wapi? C'est bien sûr Christ.
ni Kristo hakika.
Amen. Mwenye anachaka mimi naweza ni Kristo. Na Kristo ndio aliacha Samsoni anaweza. Ndio aliacha Samsoni anakuwa tofauti na wengine wanaume. Amen. Comment tenez-vous donc le coup?
Namna gani unawezaka
Et continuez-vous d'avancer soirée après soirée?
na unaendelea kusonga mbele jioni baada ya jioni?
Mes jeunes gens, les gens qui sont avec moi, ce jeune homme ici passe des moments, passe des jours sans même manger
Ndugu zangu wa vijana, watu ambao mko na mimi, huyu kijana anapitishaka masiku hata bila kula,
et prosterné face contre terre,
akipiga magoti chini,
implora Dieu de me venir en aide.
naita Mungu apate kumsaidia.
Eh bien, Dieu ne peut pas rejeter cela.
Vema, Mungu hawezi tupilia ile.
Nguvu yangu ninaitoshaka wapi? Kuna watu ambao wananiombea, kuna watu ambao wanafunga chakula kwa sababu yangu, na hii inanifanya niweze ndani ya mikutano yangu. Vous voyez, ma femme à la maison, mes enfants, mes bien-aimés, mon peuple, mes amis, jeûnent et prient.
Naona mke wangu nyumbani, watoto wangu, wapendwa wangu, taifa langu, rafiki zangu, vijana wanafunga na kuomba.
C'est ce que je vous demande.
Ndio kenye mimi nawaomba, muniombee, munifungie kusudi Mungu atubariki.
Priez pour moi, jeûnez pour moi, pour que Dieu nous bénisse. Voilà ce qui explique le succès.
Kenye kinafasiria kufaulu njo kile.
Voyez-vous, chacun de nous,
Naona kila mmoja wetu,
tous, nous ne pouvons pas prêcher.
wote hatuwezi hubiri.
Certains d'entre nous ne peuvent pas faire l'une ou l'autre chose.
Mmoja kati yetu hawezi fanya kitu kimoja ama kingine, lakini
Mais tous, nous pouvons faire quelque chose et cela aide.
wote tunaweza fanya kitu fulani na ile inasaidia.
Sote hatuwezi kuhubiri, lakini sote tunaweza kuleta msaada kumhubiri. Amen. Munisaidie, muniombee. Mimi nasema siku mhubiri. Mzee, niko en exercice.
Kunajifunza.
Mungu atubariki. Msomaji wa Biblia naye kunatutafutia andiko ndani ya Actes chapitre 8 verset 36.
Matendo kipindi ya 8 shairi ya 36.
Tutashimama.
Matendo kipindi ya 8.
Subiri nimalize hapa tusome pamoja. Tusome basi. Tusome andiko moja tu.
Matendo kipindi ya 8 shairi yake ya 36.
36.
Nao wakiendelea njiani wakafika pahali pa maji, naye towashi alisema, tazama maji, neno gani ambalo linanizuiza nisibatizwe?
Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakusogelea. Iko kweli hatuwezi kufanya kitu pasipo msaada. C'est pourquoi tunalazimishwa kukuita kutusaidia. Ton intervention inaweza kuwa baraka kwa kanisa hili. Mungu, wewe ndio unajua taifa yako inahitaji nini, unajua nini inafaa kusema. Baba, kama mtu anaweza kukaa chumbani anafikiria, anatayarisha, lakini mwenyewe anajua vraiment ce qu'il faut dire, c'est toi. Hivi Mungu, mimi najiacha katika mikono yako, kama ulivyofanya kwa Isaya, ukatuma kerubi Akakamata kaa kwenye madhabahu, akasafisha, akapitiza kwenye midomo yake na akatia maneno yako ndani ya kinywa chake. Ufanye hivi Mungu. Mimi najua kama neno lako linachindikizwa na baraka. Baraka ya kwanza iko wokovu ya nafsi ya mtu, baraka ya uponyaji wa mwili. Unabariki hata kimali kupitia neno lako. Acha baraka zote hizi zifuatane na neno lako Bwana, mu jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza kukaa na Mungu atubariki. Ndani ya siku chache yenye tutafanya hapa, tutakuwa na swali kama somo yetu, na ile swali inasema hivi: kitu gani inazuia? Siko mhubiri wa kusema maneno ya yuluyulu, inasemaka maneno ya chini chini. Je sais que ça c'est une grande église,
Najua kwamba hii ni kanisa kubwa, kanisa ya zamani.
ancienne église, benye banayua mingi, lakini mtupatie vile nafasi sio batu ya chini chini tuseme vile. Amen. Hatutaruka sana. Somo ni kitu gani inazuia? Toash biko natembea na Philippe, banakutana maji. Tazama maji, kitu gani inazuia nisibatizwe? Tukianza ndani ya verset 6.
Shairi ya 6.
Un ange du Seigneur s'adressa à Philippe lui dit:
Malaika wa Bwana akazungumza na Filipo na kusema,
lève-toi et va du côté du midi,
simama uende kwa upande wa mashariki, magharibi,
sur le chemin qui descend de Jérusalem à Gaza,
njia inayoshuka Yerusalemu kuendea Gaza,
celui qui est désert.
ambayo ni jangwa.
Malaika anakutana na Philippe anamwambia enda direction fulani.
Ni upande fulani.
Depuis zamani kanisa wakati ilianza munaonekanaka vitu ya kimbinguni. Na Frère Branham kunasema ce que l'église avait au commencement,
Kenye kanisa ilikuwa nacho mwanzo
c'est ce droit inaliénable
ni haki yake yenye haiwezi shindwa, haiwezi kunyang'anya.
yenye hawezi kumnyang'anya. Kama kanisa la kwanza lilikuwa na malaika, kanisa la pili waamini wa mwisho vile wanapaswa kuwa na malaika kuwatembelea. Haiwezi kutushangaza wakati mtu asema malaika alinitembelea. Hapana, ni haki ya kanisa. Au contraire, kama hatuna hayo, c'est que nous devons fournir beaucoup d'efforts.
Kwamba tunapaswa kufanya nguvu sana
Huyu yuko Philippe, malaika anamtokea anasema enda direction fulani. Il se leva et partit.
mwelekeo fulani. Kasimama na kuenda.
Et voici un Éthiopien, un eunuque, ministre de Candace,
Tazama Mwethiopia, mtu mkubwa huko Ethiopia,
reine d'Éthiopie, et surintendant de tous ses trésors, venu à Jérusalem pour adorer.
malkia na mkubwa huko Ethiopia, jua kuja kuabudu.
Ni kusema kwenye malaika na mtuma kulikuwa mtu mkubwa, hakukuwa n'importe qui.
Haizuru nani?
Ministre, hapana, waziri, mhudumu yuko kwa madhabahu, waziri sawa serikali, waziri tuseme sawa ba Julien Banzangi, alikuwa mtu wa vile.
Huduma, waziri,
Tena alikuwa yeye ndio anachunga mali ya malkia wa Ethiopia. Haikukuwa n'importe qui, alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu.
haizuru nani?
Ça retournait assis sur son char et lisait le prophète Esaïe.
Kirudi na kukaa kwenye gari lake na kisoma kitabu cha nabii Isaya.
L'Esprit dit à Philippe,
Roho akamwambia Filipo, sogea mbele,
avance, approche-toi de ce char.
karibia ile gari.
Amen. Roho ikamwambia sogea karibu na ile gari, sogea karibu na ile gari. Philippe accourut et
Mbele na akasikia yule Mwethiopia akisoma kitabu cha nabii Isaya, akamuuliza,
Il lui dit, comprends-tu ce que tu lis?
unaelewa venye uko nasoma?
Tutambue ya kwamba haikukuwa n'importe qui.
Haizuru nani?
Un ministre, je ne pense pas qu'il était illettré.
Waziri. Sema ya kwamba alikuwa mwenyewe hayasomaka.
Hakusomaka masomo, si waziri. Ça devait être un homme instruit.
Ilipaswa kuwa mtu mwenyewe anasoma.
Amen. Alors Philippe akamuuliza, mimi naona uko nasoma, mimi nasikia uko nasoma, eske uko naelewa ile unasoma? Il répondit, comment le pourrais-je si quelqu'un ne me guide?
Akajibu, namna gani nitaweza kama hakuna mtu ataniongoza?
Et il invita Philippe à monter et à s'asseoir avec lui.
Akaalika Filipo apande na kukaa pamoja naye.
Tafsiri wapi? Ah, il faut être vite avec moi.
Okay, merci.
Alors, est-ce que uko nasikia kile uko nasoma? Anasema nitasikia namna gani kama hakuna mtu wa kuniongoza? Hapa tunaweza kutosha somo ya kwamba kuelewa neno ya Mungu haiko masomo. Ingekuwa masomo kama ba universitaire yote benye biko hapa Butembo walishaka amini. Malheureusement
Kwa bahati mbaya
banaweza kufika ta kwenye mhubiri, kuna hubiri ana expliquer de Genèse à l'Apocalypse, mais ils ne comprendront pas.
kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, lakini hawataelewa.
Kuelewa neno, il faut l'intervention de Dieu.
Naomba msaada wa Mungu,
Il faut la révélation de l'Esprit.
naomba ufunuo wa Roho.
Amen. Siwazie kama hata kama Filipe alikuwa anasoma saa yeye. Ça c'est moi.
Ule ni mie.
Mais une chose est vraie,
Kitu kimoja ni cha kweli.
et que Philippe alikuwaka mkundi moya kule. Ukisoma ndani ya Luc 24:45,
14:15,
alors il leur ouvrit l'esprit
kawafungua roho
afin qu'ils comprissent les Écritures.
kusudi wapate kuelewa maandiko.
Filipo alikuwa mkundi yenye Yesu alikutanaka nayo, akafungula akili yao kusudi wapate kuelewa maandiko. Amen. Filipo alikuwa kule. Mes frères, on ne prêche pas puisqu'on a désir de prêcher.
Ndugu zangu, hapa hubiri yake juu kuna hamu ya kuhubiri.
Non.
Hapana,
On prêche puisque c'est Dieu qui a voulu que vous prêchiez.
ahubiri sababu Mungu ndio mwenyewe alitaka uhubiri,
Puisque Dieu vous a donné ce don-là.
sababu Mungu alitupatia ile karama.
Unaona kusimama katika watu hivi mbele ya watu inaletaka tamaa. Mtu anaweza kutaka naye siku nyingine na mimi siwezi kusimama pale. Mtu hahubiri yake sio anapenda kusimama kwa madhabahu. Kuhubiri iko nguvu. Hamuwezi jua kama nilishaenda toilette combien de fois mbele nifike hapa. Juu ya boka. Seigneur, comment est-ce que ça va se passer?
Itapitika namna gani Bwana?
Amen. Alors, Philippe alikuwa mwile kundi yenye Yesu alikutanaka nabo, akafungula akili yao kusudi wapate kuelewa maandiko. Na hivi Filipe, Mungu alijua kama ataweza ile kazi, yeye anaelewa. Mais ule ministre alikuwa anasoma haelewi, na alikuwa sincere.
Ni waziri kwa mwadilifu, kwa wazi,
Anasema sielewe, nitaelewa namna gani kama habakuniongoza? Et il invita Philippe à monter et à s'asseoir avec lui.
akaalika Filipo apande na kukaa pamoja naye.
Le passage de l'écriture qui lisait était
Fongola manyoya, hakufungula hata kinywa.
Il n'a point ouvert la bouche. Ile ndio andiko yenye alikuwa anasoma. Alipelekwa kama kondoo kwenye machinjoni, na kama kondoo wakati wanamkata manyoya, naye hakufungua kinywa chake. Haikukuwa andiko ya teketeke. Dans son humiliation, son jugement a été élevé.
Katika ile unyenyekevu wake, hukumu yake ikasimama,
Et sa postérité qui la dépeindra,
na uzao wake yenye tawaichapa,
car sa vie a été retranchée de la terre.
kwa maana maisha yake imeondolewa kudunia.
Ile ndio andiko alikuwa anasoma. L'eunuque dit à Philippe,
Yule towashi akaambia Filipo, ninakuomba,
je te prie, de qui le prophète parle-t-il ici?
nabii kunazungumzia nani hapa?
Est-ce de lui-même ou de quelqu'un autre?
Je, ni juu yake mwenyewe ama mtu mwingine?
Bon, andiko hii Isaya alijiandika andiko hii au iko nazungumzia mtu mwingine? Inahusu Isaya au iko andiko inahusu mwingine? Alors Philippe ouvra la bouche et commença par ce passage.
Filipo akafungua kinywa chake akaanza kwa ile andiko,
Lui annonça la bonne nouvelle de Jésus.
akamhubiri habari njema ya Yesu.
Amen. Filipe mwenyewe alikuwa mkikao kule, akakamata ile andiko, akose akaongeza hapo na ingine. Akakamata ile citation anaongeza hapo na ingine.
Ile tamshi
Anakamata citation anaongeza hapo na ingine. Amen. Comme ils continuaient leur chemin, ils rencontrèrent de l'eau.
gisi walikuwa wanaendelea katika njia, wakakutana maji, na yule towashi akasema, tazama maji,
Et l'eunuque dit, voici l'eau. Qu'est-ce qui empêche que je sois baptisé?
nini itazuia nisibatizwe?
Amen. Alishaelewa sasa, towashi anaelewa kupitia mafasirio. Amen. Hata kanda lenyewe yenyewe tunasema tusikie, inaomba mtu atufasirie. Amen. Hata kanda lenyewe kuko watu wanalielewa, wanaweza kukamata citation humu na citation
Tamshi
njo vile c'est un don.
ni karama.
Amen. Philippe dit, si tu crois de tout ton cœur,
Filipo akasema, kama unaamini kwa moyo wako wote, ile inawezekana.
cela est possible. L'eunuque répondit, je crois Jésus-Christ est le Fils de Dieu.
Towashi akajibu, ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Il fit arrêter les chars.
Wakasimamisha gari.
Philippe et l'eunuque descendirent tous deux dans l'eau
Filipo na towashi wote wakashuka wawili katika maji,
et Philippe baptisa l'eunuque.
na Filipo akabatiza towashi.
Amen. Tazama maji, kitu gani inanizuia nisibatizwe? Filipe akamwambia, kama unaamini kwa moyo wako wote, hata sasa mimi nakubatiza. Akasema, mimi naamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema bakashuka mugari, bakaingia wote wawili ndani ya maji, na Filipo akafanya nini? Akamubatiza. Kubahubiri ya leo bangebatizaka towashi mugari. Kubahubiri ya leo bakimubatiza mugari, basi c'est facile. Mai mubase banamumwangia, si banaweza fanya. Mais haiko ubatizo hii, ubatizo na mwenye anabatiza na mwenye atabatiziwa banashukaka bote mumai. Amen. Hivi kama hauyabatizwa vile hauyabatizwa tena. Kitu ingine, hata unajitupa hapo wewe peke, hauyabatizwa, inaomba Filipi akue pale, siko vile. Basi kama ni kuingia motuseke, alors si tulibatizwa leo asubuhi, si tulinao. Amen. Tazama maji, kitu gani Sababu watu, mtu wa kwanza ni towashi, mtu wa pili ni Filipe. Tutie na maji maelema zenye zilifaa kusudi objectif ikuwe atteint.
Shabaha ifikie lengo.
Objectif hapo ilikuwa ubatizo.
Shabaha kwa ubatizo.
Amen. Kusudi babatize, ilifaa towashi mwenye tabatiziwa akuwe pale, ilifaa vile Filipe akuwe, ilifaa maji yawe vile, lakini haitoshi. Amen. Alisema si maji njoo hii, kitu gani nabaki kusudi nisibatizwe? Kulibakia un autre élément, c'était la foi de Philippe.
Ingine kitu ilikuwa imani ya Filipo.
Amen. Anasema si tu crois de tout ton cœur, cela est possible.
Unaamini kwa moyo wako wote, ili inawezekana
Amen. Na pale ndio tunatosha somo yetu yenye inasema kitu gani inazuia. Amen. Kitu gani inazuia? Kuko lengo yenye inafaa ufikie, hauyaifikia. Kitu gani inazuia? Kuko kwenye inaomba ufike, mais depuis ulianza safari hauyafika. Kitu gani inazuia? Inafaa siku ngapi kusudi uatteindre objectif?
Ufikie lengo.
Tunasoma ndani ya l'adoption
Uweko wana wenye mamlaka.
4,
4
prêché le 22 5 60.
Yaani 22 5 60,
Niko mparagrafu ya kwanza mekule chini, kama unahesabula alphabet maparti, nilipima kuhesabula iko presque partie B yake, mais mu premier paragraphe B P, kwa vile nasemaka A B mais B kule chini kabisa mbele ufike ku deuxième paragraphe.
sehemu ya pili. Mwisho
L'adoption, quatrième partie, prêché le 22 5 60.
sehemu ya sehemu 22 5 60.
Et j'en ai amené beaucoup là-bas
Na nilileta wengi huko
pour les baptiser au nom de Jésus.
kwa ajili ya kuwabatiza mjina la Yesu.
Je repartais inspecter la ligne à toute vitesse.
Nilienda kuona mstari haraka sana.
Frère Branham alikuwa anatumika kukura. Alikuwa anatumika kukura. Alors wakati alikuwa anafanya kazi ile ya kura, c'est vrai.
Ni kweli.
Souvent, j'avais encore mes vieux vêtements de travail.
Mara nyingi nilikuwa ningali na ile manguo zangu za kazi, nilikuwa nabatiza mtu,
Je baptisais quelqu'un. Je descendais du poteau.
nilikuwa nashuka kwa ile poto ya kura
Branham alikuwa anabatiza watu hata mkazi yake ya kura kwenye iko nafanya kazi ya kura kule, na iko na témoigner, iko na témoigner kama unaitikana na iko anakutia kumai.
kushuhudia.
Amen. Haina muda. Mtu wa kuamini iko saa mama wa kuzala. Wakati namkamata tu basi hata anazala. Hana oh, tungoe kesho, tungoe kesho. Ah ah. Ni wakati mimba inazala. Alo. Hivi Branham kwenye alikuwa anaenda kufanya kura, kazi yake ya kura, na hii kunashuhudia watu, ukiitika tu anakutia kuma. Anakubatiza. J'étais au haut du poteau
Nilikuwa huko juu poto kifanya kazi yangu,
à faire mon travail. J'ai aussi été monteur de ligne.
nilikuwa vile nafanyaka ile mstari ya umeme,
Kazi ya umeme. Je faisais mon travail sur le poteau avec un homme
nilikuwa nafanya kazi yangu ya umeme pamoja na mtu
en lui parlant du Seigneur.
nikimzungumzia Bwana.
Amen. Hata iko nafanya kazi yake privé, mais il parlait du Seigneur.
Nilikuwa nazungumzia Bwana.
Kitu yenyewe ilishaka tupotea, kitu yenyewe hatufanyake tena. C'est rare que vous trouviez les frères et les sœurs
Haba ukute wa ndugu na wadada
en train de parler de Christ.
wakizungumzia Kristo,
Mara hiyo na ni yabo hapo, hakuna mtu wa nje, hakuna Mkatoliki, ni frère, frère, sœur, sœur.
ndugu na ndugu, dada na dada,
Mais angalia causerie
maongezi yao.
iko Tshisekedi ilikuwa
Yesu.
Est-ce que tu as déjà donné ta vie à Jésus?
Ushapatia maisha yako Yesu.
Amen. Mais leo hapana. Et c'est pourquoi atmosphère spirituelle haiko kubaamini ya leo.
Kwa sababu hii mazingira ya kiroho,
Ndani ya votre vie est digne de l'évangile.
maisha yako yanastahili Injili.
Frère Branham anasema nous créons de l'atmosphère
Tunaumba mazingira kupitia benye tunasema,
par ce que nous disons. Maneno yetu tunashinda tu tunaongelea tu ina créer de l'atmosphère sur nous.
inaumba mazingira juu yetu.
Wangapi hapa benye banazungumziaka Kristo wakati banakutana? Bo makati hawezi weza kuzungumzia Kristo na iko wao peke. Sasa ataenda kusoko ye peke katikati ya Bakatoliki na Masebeka, kule ndio atazungumzia Kristo. Kuko vile na bafrère na basœur anabakuta vous parler de Christ.
Wadada, unazungumzia Kristo,
Mais intervention yake anakuja kubatosa ku sujet et parler de M23. M23, c'est quoi?
zungumzia M23 ni nini?
Ça fait quoi? UDPS, c'est quoi? PPRD, c'est quoi?
PPRD iko nini?
Anakuja kutosha watu mu masolo ya Kristo.
Maongezi ya Kristo.
Biblia inasema wakati mnakutanana, muimbe nyimbo, musome Zaburi, c'est ça vitu yenyewe vinapaswa kutoka ndani ya kinywa yetu. Amen. Prenez l'exemple de Branham.
Chukua mfano wa Branham.
Iko nafanya kazi yake électricité, mais il parle de Christ.
Amen.
Il parle de Christ.
Anazungumzia Kristo, anazungumzia Kristo.
Amen. Je faisais mon travail sur le poteau avec un homme, en lui parlant du Seigneur.
Nilikuwa nafanya kazi yangu kupoto pamoja na mtu nikimzungumzia juu ya Bwana.
Il disait, un pied Billy, un jour, je vais aller à ton église et me faire baptiser.
Alikuwa akisema, vema Bili, siku moja nitaenda kwa kanisa yako na nipate kubatizwa.
Tuko hapa leo. Branham tunazungumza naye hapa leo. Réponse yake kusema, Branham, mimi nasikia siku moja nitakuyaka kukanisa yako na nitabatiziwa. Tuko leo. Mimi nasikia Branham, siku moja, un jour,
Siku moja
je viendrai à ton église pour me faire baptiser.
nitakiaka kwa kanisa yako juu nibatizwe.
Je disais, pourquoi veux-tu attendre jusque-là?
Nilikuwa nikisema, kwa nini unapenda ungoje mpaka ufikake kule?
Pourquoi ne pas le faire maintenant?
Kwa nini hutaki kulifanya sasa?
Amen. Nous sommes tout près de la rivière.
Tuko pembeni ya mto,
De l'eau, il y en a amplement là.
maji iko hapa mingi,
Attrapez-les tout de suite.
ikamate kari sasa hivi.
C'est vrai, c'est le moment de le faire.
Ni kweli ndio wakati ya kulifanya
C'est ici, c'est aujourd'hui, c'est maintenant.
hapa leo, ni sasa.
Pourquoi rejeter ça au futur?
Kwa nini unaipatia siku zinazokuja?
Tu as dit, qu'est-ce qui empêche?
Nini ndio inazuia?
Kitu gani inakosa? Est-ce que Philippe haiko? Amen. Est-ce que maji haiko? Si wewe uko pale na Philippe, si ba Philippe hapa. Si mko na baptistère haiko hapa. Si mimi na maiko pembeni vile hapa. Pourquoi je viendrai un jour
Nitakuyaka siku moja
me faire baptiser? Pourquoi?
nibatizwe. Kwa nini?
Pourquoi ne pas le faire aujourd'hui?
Kwa nini hauwezi lifanya leo?
L'eunuque dit à Philippe, voici de l'eau.
Towashi akaambia Filipo, tazama maji,
Qu'est-ce qui vous empêche?
nini ndio inazuia?
C'est exact.
Ni hakika ni kweli,
Si vous êtes prêts, c'est le moment de le faire.
kama uko tayari, wakati njoo hii ya kulifanya.
Si vous êtes prêts,
Kama uko tayari,
ce n'est pas à faire demain, mais c'est à faire aujourd'hui.
haiko ya kufanya kesho, lakini ya kufanya leo.
Ne donnez pas au diable la possibilité de glisser quelque chose là-dedans.
Usipatie shetani namna ya Leo.
Hii ya kureporter, Satan va se glisser dedans na hautafanyaka tena.
Ya kupeleka kesho, shetani atajipenyeza ndani.
Amen. Ne donnez pas au diable la possibilité de se glisser.
Usipatie shetani mwanya ya kujipenyeza, kuweka kitu fulani mle ndani.
De glisser quelque chose là-dedans. Ne remettez pas à demain les choses que vous pourriez faire aujourd'hui.
Usirudishe katika mikono yako. Usipeleke kesho kenye unaweza fanya leo.
Il se pourrait que demain ne vienne pas pour vous.
Inawezekana kesho isikuwe yako.
Kuko kitu naweza kufanya leo, mais sitaifanya kwa leo, nitaifanyaka kesho. Pourquoi?
Kwa nini?
Qu'est-ce qui empêche?
Nini ndio nazuia?
Kitu gani nazuia usiifanye leo? Kenye unaweza kufanya leo, fanya leo. Wakati unasema nitafanya kesho, Satan va se glisser dedans.
Shetani atajipenyeza.
Ou bien alors demain ne sera pas pour toi.
Ama kesho haitakuwa yako.
Nani anajua kama tutafika magharibi na angani? Nani anajua kama kesho atakuwa? Bo, me makati inafaa kufanya vitu, inafaa kuvitupa kesho. Unajua kama kesho utakuwa? Bon, semaine prochaine.
Juma kesho.
Qu'est-ce qui empêche?
Nini ndio nazuia?
Le mois prochain. Qu'est-ce qui empêche de le faire aujourd'hui?
Mwezi mwenyewe nakuja. Nini ndio nazuia kuifanya leo?
Je me souviens d'une fois où j'ai fait ça.
Nakumbuka sauti moja. Nilifanya hivi mara moja.
J'ai appris et ça m'a donné une leçon.
Nilijifunza na ikanipatia fundisho.
Siku moja nami Branham, kulikuwa kitu ningelipaswa kufanya leo, na mimi nikasema nitaifanyaka kesho, lakini nilitosha ndani somo, nilijifunza kumbe haifai kutupa kesho penye naweza kufanya leo. Un jour,
Siku moja
j'avais remis à plus tard quelque chose que j'aurais dû faire.
nilipelekaka kitu mbali kenye ningepaswa kufanya ile wakati, na kesho yake
Et le lendemain, il était trop tard.
ilikuwa imechelewa.
Nitafanya kesho, mais kumbe kesho trop tard.
Imechelewa.
Haija kufikia. Kuko nyumba niko naujisha nyumba kweli, parcelle ya mzuri, na huko unatafuta kununua parcelle, unafika unaangalia parcelle, parcelle ya bien, ya bien kabisa. Bon, na huko na franc combien? C'est non 3000. Ukileta 3000, wewe uko na 5000. Bon, tamletea franc kesho, narudia kesho, isha uzana, unabakia siku na hii parcelle ingekuwa yangu, trop tard.
Imechelewa.
Kitu unaweza kufanya leo, hapana kuitupa kesho. On ne sait pas ce qui nous attend demain.
Haujui kenye kinakungoja kesho.
Croire Dieu.
Muamini Mungu.
Prêché le 24-02-52.
Mbili tarehe 22 na nne, 252.
201 paragraphe.
Fungu la 201.
La seule chose qui m'a empêché d'être sauvé à l'âge de 12 ans,
Kitu pekee kilinizuia nisiokolewe ku miaka 12
c'est un esprit qui se tenait là,
ni roho yenyewe ilikuwa nasimama pale juu yangu, pepo ilikuwa inaniambia ngoja tena kidogo.
au-dessus de moi. Un démon qui me disait, attends encore un peu. Ningelipaswa kuokolewa na 12 ans.
Miaka 12
Nilikutana na injili kwa ile muda. Alors ningelipaswa kuokolewa. Lakini wakati mimi nakutana na verite, mimi nakutana na neno, kitu moja inaniambia ngoja. Hapana leo.
Jeune,
Bali kijana,
kama unaamini leo siku na rendez-vous na Shanini, ni kusema uko naingia mwa mtumishi mule, unaenda tu na unaacha. Hapana, leo utakiaka juma kesho. Mimi nasikia kweli inafaa nipatie maisha yangu Kristo leo. Unakumbuka unapiga mbando lini? Njoo maisha yako ulishatayarisha mihindi ndio utatwanga kesho. Nikiamini leo ni kusema niko naenda mwanga ile mihindi yangu. Bo nitaanza pika. Maisha yetu iko kwa mikono ya Mungu. Watu yote habaishi juu wanapigaka mbando leo. Watu yote habaishi juu wanaishi kwa usharati. Maisha ya mtu kwa mikono ya Mungu. Kama Mungu anakuita, enda. Mungu atashughulikia maisha yako. Kuko watu hapa wenye waliacha na makazi yenye ilikuwa kazi ya bien, mais kinyume na neno. Anakutana na neno, anasema mimi nafuata neno. Hii kazi Mungu ataishughulikia. Na mpaka leo angali naishi. Tena mzuri kushinda kwa vile alikuwa kanaishi. Amen. Kitu yenye na kuzuia, yenye ilizuia Branham asiokolewe kutuza, c'est un esprit, un démon yenye ilikuwa namwambia attends encore un peu.
pepo, ngoja tena kidogo,
Anataka fanya attends encore un peu.
ngoja tena kidogo.
C'est pour ça que vous n'avez pas été sauvés lorsque vous avez atteint l'âge de la raison.
Njoo iliacha haukuokolewa wakati ulifikia umri ya kuwa na akili.
Un esprit que vous avez reçu dans un groupe,
Roho yenye ulipokea ndani ya kundi,
c'est ce qui se planait au-dessus de vous et qui restait au-dessus de vous.
njoo yenye ilikuwa juu yako na ilikuwa na baki juu yako.
Vous aviez le désir de faire ce qui est bien.
Ulikuwa nataka ufanye kia mzuri.
Il n'y a aucun homme sensé mwenye kuna akili qui ne désire pas faire ce qui est bien.
Hakuna mtu mwenye anaweza, mwenye kuna akili hahitaji kufanya kenye kiko bien, lakini
Mais quelque chose vous empêche de faire ce qui est bien.
kitu fulani kinamzuia kufanya kizuri.
Pas vrai, c'est le diable.
Si kweli? Ni shetani.
Mtu yote mwenye Mungu aliumba na akili yake timamu, nia yake na kuwaka atende mema. Amen. Atende ya bien, lakini kuna kuwaka toujours un esprit yenye kuna mwambia attends encore.
Kila mara roho, ngoja tena, usifanye ile, usifanye ile.
Ne fais pas cela. Ne fais pas cela. Unaweza kutana sasa kunasalimiana après culte, shalom shalom. Unasalimia sasa. Unaona blouse yake inapasuka. Na roho inakwambia nasema mununulie blouse. Balisalimiana na mwingine hakuona ile. Na wewe uliona na unasikia kitu nakwambia nunulie ule blouse. Pale pale. Ingine sauti inakwambia sasa si balifukuza watoto wako masomo. Ungoje utamununuliaka nyuma. Mes frères,
Ndugu zangu,
wakati yenyewe Mungu anatuita tunatoka kudunia. Hapa kudunia tulikuwa naishi kulingana na tamaa za miili, na tamaa ya mwili inaongozewa na shetani, pepo. Alors Mungu anatuita, anatutosha ndani ya dunia kusudi tusiongoze tena na tamaa, lakini tuongozwe na yeye. Ndio nasikia Biblia inasema wana wa Mungu huongozwa na roho ya Mungu. Mais ça c'est la chose la plus difficile.
Ndio kitu kigumu sana zaidi.
Kusudi Mungu aweze kumaîtriser mtu na anafanya chenye Mungu anataka.
Kamata
Difficile.
Kugumu, kugumu.
Difficile. Mais Dieu nous prend du monde
Lakini Mungu anatutosha katika dunia kusudi
pour que nous ne soyons plus conduits par les désirs de la chair,
tusiongozwe tena na ile tamaa za mwili, lakini kuongozwa na yeye.
mais par lui. Vigumu. Unaona kiatu ule frère, unaona kama ule frère kule karibu atembelee chini, siko na viatu benye uvalake, muletee. Siko na franga pale, mununulie pale pale. Unasikia sauti kwangu hakuna mboga. Mais ujue kama mwenye alikuambia mununulie anajua kama hauna mboga, anajua. Dieu sait tout, yote yote.
Mungu anajua yote,
Eske munajua kama tuko sawa masamaki ile yenye Yesu alituma Petro aende kulomba? Makati bana Petro, Yesu yuko natembea, anakutana na mulipisha kodi, anamwambia mnapaswa lipa, mumufuko hamkukua mekulikuwa samaki yenye Mungu ashaka kuweka hamu franka. Amen. Alijua au moment opportun atatumia zile pesa.
wakati unaofaa.
Akaambia Petro, Petro, uko na ndoano yako? Anasema ndio, niko na ndoano. Uende kubahari utupe, na samaki ya kwanza utafungula kinywa yake, ile pesa pia ni pesa tuko nazo, haiko zetu. Tuko samaki yenye inaweka pesa za Mungu, na wakati Mungu anahitaji anasema toi donne ça.
We pana hii.
Sasa samaki yake kama franga haiko zake. Mimi sihubiri yake kutafuta franga, mafikiri yako ikienda kule na unapakaliwa na pepo mchafu. Mimi natafuta kuonesha kama wana wa Mungu wangelipaswa kuongozwa na roho ya Mungu, na wana wa Mungu wangelipaswa kutii sauti ya Mungu, kuitika. Hatujuake kitu tunasema wakati tunakuya kwa Kristo, nous ne savons pas.
Hatujui.
À d'autres termes, c'est dire Seigneur, conduis-moi.
Kwa kusema kwingine ni nani? Bwana uniongoze
Seigneur anasema mimi naamini, maana yake unaitika, unasema tangia leo Mungu atakuwa ananiongoza dans le moindre détail.
ndani ya mambo madogo madogo.
Tuko masamaki. Franga yenyewe uko nayo frère, ce n'est pas ton argent.
Haiko pesa zako.
Kama unapisha uniambie, wakati ulizaliwa ulikuwa na tenir combien main?
Ilikuwa na ngapi mu mikono?
Niambie, mtu asimame hapa nimpe micro, anasema frère, mimi wakati nilizaliwa nilikuwa na 500 francs mkono, nimpe micro. Wengi katikati yetu tulikuwa tunajiuliza maisha yetu itakuwa namna gani? Mungu, maisha yetu itakuwa namna gani? Unazaliwa maisha ya masikini, toka kutatia yake na tate yake na tate yake wa masikini. Mwenyewe kwa patroni mwaka kinga, lakini wewe Butembo parcelle tano, magorofa kama ngapi, vitu gani?
Nilikuwa nisha programme kutuma calcul Dubai, alors ndanunua. Qu'est-ce qui empêche?
Nini ndio nazuia?
Amen. Les six buts de la visite de Gabriel à Daniel.
Ile shabaha sita za ziliacha tembelewa na Danieli
Kwa kutembelea kwa Daniel. Prêché le 37 61.
ikiwa tarehe 37 61,
151 paragraphe.
151 fungu.
Un jour, j'étais tout près d'ici,
Siku moja nilikuwa karibu ya hapa
à l'angle là-bas, Kona, auprès d'un homme qui m'avait appelé à son chevet au moment de sa mort.
ya kuendea kule kona kule, karibu na mtu mwenye aliniitaka wakati anatafuta kufa,
Branham anapata appel ya mtu, alikuwa à ses dernières minutes, anataka fariki.
wakati yake ya mwisho,
Il a dit, j'ai toujours voulu faire telle et telle chose.
akasema, kila mara mimi nakuwa napenda nifanye kitu fulani ama kile.
Mais il est déjà malade.
Alishagonjwa,
Il n'a plus la capacité de le faire.
hana tena uwezo wa kulifanya.
Anaanza kuita mtumishi Branham. Sasa nilikuwa niko na nguvu, nilikuwa na mimi na kuwaka na hamu ya kufanya kitu fulani, nilikuwaka na mimi nasikiaka nifanye kitu fulani. Il a dit, mais je n'ai jamais servi le Seigneur.
Akasema, lakini sijawahi kutumikia Bwana.
Iko déjà kukitanda, anaanza kukumbuka vyenye angelipashaka kufanya, vyenye hakufanya. Anaanza kukumbuka ke alipasha kutumikia Mungu wakati alikuwa na nguvu, hakuifanya. Anaanza kukumbuka. Bien des fois, je me suis retenu pour ne pas aller à l'autel.
Mara nyingi nakuwa najizuiza nisiende kwenye madhabahu
Nilikuwa nafika na mkanisa, mimi na sentir que Mungu anaongea na mie. Bandugu, Mungu anaongea. Mungu anaongeaka par la prédication de la parole.
kupitia mahubiri ya neno.
Una sentir que cet homme a été envoyé chez moi.
Nisikia huyu mtu alitumiwa kwangu,
Mtu anasikiaka, unasikia kabisa huyu balimutuma au. Amen. Alors, bali nilikuwa nasikia que non, leo inafaa niende kwa madhabahu. Leo inafaa niende tengeneza ile jambo. Lakini nilikuwa na se retenir.
nilikuwa najizuiza,
Nilikuwa nazuia. Sitatubu kwanza leo. Tatubuaka siku nyingine. Mais maintenant, il est sur le lit des malades.
lakini sasa iko kitanda ya magonjwa,
Il vit ses dernières minutes.
iko naishi dakika zake za mwisho.
Mara mingi nilikuwa najizuiza kwenda kwa madhabahu. Peut-être hana tena nguvu ya kwenda kwa madhabahu. Hana tena nguvu. Il a dit, Frère Branham, priez que Dieu laisse ma petite fille réparer les choses que j'ai faites.
Alisema, ndugu Branham, omba Mungu aache huyu binti wangu atengeneze mambo yenyewe nilifanya.
Yeye, mie, ndio ningelipaswa kutengeneza. Amen. Mimi nasikia Mungu anasema na mie. Mimi najizuiza. Sitafanya leo, tatubuaka kesho. Fanya kitu fulani, anajizuiza. Na iko na vyote, vyote vinafaa, iko. Fanya kitu fulani, sikufanya. Tumikia Mungu, hakutumika. Ni wakati ya kufa sasa, anaita pastor, mchungaji, ombea msika yangu huyu. Uko nasikia? Ombea msika yangu huyu aende tengeneza maneno yenyewe nilikatalaka kutengeneza. Frère Branham, priez que Dieu fasse, laisse ma fille et réparer les choses que j'ai.
Ndugu Branham, omba Mungu huyu binti wangu aende tengeneza venye nilifanyaka.
Peut-être
Pengine yeye
qu'elle pourra faire quelque chose pour le Seigneur.
angeweza fanya kitu fulani kwa Bwana.
J'ai dit, ce n'est pas possible, frère.
Nasema haiwezekani.
Les choses que vous aurez pu faire, c'est perdu.
Vitu vyenye wewe ungefanya vimepotea.
Haiwezekani, haiwezekani huyu kukuya kutubia. Kila mtu iko kudunia hapa na kazi Mungu alimupa. Huyu atafanya vyenye balimutuma afanye, huyu atatengeneza maneno yake. Basi muombee msika aende kutengeneza, afanye vyenye ningelipaswa kufanya. Haiwezekani. J'étais à côté d'un homme.
Nilikuwa pembeni ya mtu,
Je l'ai vu lutter contre des démons
nilimwona kunapiganisha dhidi ya mapepo muda wa saa 24.
pendant 24 heures. Il disait qu'il y avait des démons autour de son lit,
Akasema kwamba kulikuwa mapepo kando ya kitanda yake pamoja na minyororo shingo yake.
avec des chaînes autour du cou. Il disait, ne les laissez pas m'attraper.
Alikuwa akisema, msiache zinikamate.
Il hurlait.
Alikuwa anapaza sauti na nguruma.
Ananguruma, il fallait le retenir pour qu'il reste au lit.
Iliomba kumkamata kumbania juu abakie mkitanda.
Il disait, il est là.
Alikuwa akisema, iko pale tena, njoo huyu hamuoni, anakia nikamata
Vous ne le voyez pas. Il vient me prendre. Nilifika kwa mwingine hatari kufa. Kusudi abakie kukitanda ilifaa bamfunyangie pale. Juu ya nini? Mademo tunaona siku nakuya na sheni zinataka kumfunya.
kamba,
Hamkunaona ile mapepo zinakuya kunikamata na kimbia, wanamshuhudia rudia pale. Hamusione njoo hizi zinataka kunikamata. Ai, ai. Il vient me prendre.
iko nakia nikamata.
Il avait repoussé Dieu trop longtemps.
Alikuwa na amesukuma Mungu siku mingi,
Mungu alikuwa anamtembelea, anaripoti.
napeleka siku ingine,
Mungu anamtembelea, anaripoti.
na tia siku ingine,
Mungu anamtembelea, anasema kesho nitafanyaka kesho. Mais sasa hii hana tena namna ya kufanya kesho. Mademo ndio ziko nayo kitanda, ziko na pia na mashine, anaanza kunguruma, anaanza kukimbia, bakia pale.
minyororo.
Hamusione banataka kuyanibeba, njoo hivi niko mweusi, bakia pale. Alitupilia Mungu siku mingi. Ne reportez pas à demain ce que vous pourriez faire aujourd'hui.
Usiipeleke kesho kenye ungeweza kufanya leo,
Peut-être que demain ce sera trop tard.
pengine kesho itakuwa imechelewa.
Question et réponse.
Swali na majibu.
Prêché le 3 janvier 54.
Iliandikwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 54.
Paragraphe 36.
Fungu la 36.
Or, je ne suis pas contre.
Japokuwa mimi siko zidi, naona hivi
Vous voyez? En effet, notre baptistère est rempli.
hii batisere yetu inajaa,
Nous sommes prêts à baptiser toutes les personnes qui désirent être baptisées,
tuko tayari kubatizwa na kila mtu mwenye anataka abatizwe, haizuru wakati wowote.
n'importe quand. Kisima yetu muko maji na bahubiri, tuko tayari kubatiza kila mtu mwenye anataka abatizwe. Tuko tayari. Mais nous ne sommes pas contre.
Lakini hatuko zidi.
Si vous désirez être baptisé,
Kama unataka ubatizwe
et c'est quelque chose qui vous empêche d'avancer,
na kitu fulani kinakuzuia kusonga mbele,
et que vous avez le sentiment que vous devriez le faire,
na kwamba unahisia kwamba ungepaswa lifanya,
allez-y, faites-le.
fanya hayo papo hapo.
Kama unasikia ke inafaa nibatizwe, maji wahubiri wako kuya kutukubatiza,
Ni hakika.
Allez-y, faites-le.
Ifanye papo hapo.
Ne laissez rien vous empêcher d'avancer.
Usiache kitu kukuzuia kusonga mbele.
Écartez tous les obstacles de votre chemin.
Ondoa vibambazi vyote njiani mwako.
Usiache kitu inakuzuia kuendelea. Usiache kitu inakuzuia kuendelea. Kama ni ubatizo, batizwa. Si par exemple, il y a des années en arrière,
Kama kwa mfano, kama miaka iliyopita huko nyuma, miaka, hapana masiku, hapana majuma, hapana miezi, miaka iliyopita
des années, pas des jours, pas des semaines, des mois, mais des années en arrière, vous avez dérobé quelque chose
uliiba kitu fulani,
et que vous avez le sentiment que vous devez aller réparer ça.
kwamba unahisia kwamba inaomba unatengeneza ile, ende utengeneze ile.
Allez réparer ça. Zambi haishili yake saa chuki. Miaka haikulaki zambi sawa msumari na kuliwaka na kutu. Zambi iko zambi, inapaswa kutengenezewa. Kama kunapita miaka miaka ulishaendelea, lakini zamani uliibaka kitu ya siku ndio andiko kunasema vous avez dérobé quelque chose et que vous avez le sentiment que vous devez aller réparer ça.
Uliibaka kitu fulani na uko na hisia kwamba inaomba unatengeneza, enda utengeneze,
Allez réparer ça. Peu importe de quoi il s'agit.
haizuru ikuwe ni kitu gani,
Allez réparer ça.
enda tengeneza ile.
Alishakafanya masiku, alishaka sahau. Yeye ndio alishaka sahau na Mungu alishaka sahau. Na kwa nini jambo lile linarudilia moyoni mwako kila siku? Tena pale imelamuka. Roho ku tena. Ku atapita pale saa ngapi? Hatapita. Anabakia pale. Mhubiri apite kweli station? Hapana, hatapita. Tunaibakia pale. Kusudi utubu. Zambi haishake na siku, frère. Haishake na siku. Frère Branham ndio kunasema. Anasema même si je bouge le petit doigt de ma main,
Hata nikitikisa ile kidole changu kidogo,
anasema cela est enregistré.
ile narekodiwa.
Le petit geste du doigt que j'ai fait,
Ile tu kutikisa kidole nilifanya imerekodiwa
c'est enregistré. Anasema kupiga kope yenye niko nafanya hapa kujitu iko na inaandika. Anasema pour preuve,
kwa ajili ya thibitisho.
biko nafanya match Australia, wewe uko hapa ku Kongo, banasiasa wanatengeneza écran, unaitia mwako hivi, match iko nafanyika Australia, uko ba kilomètre na ba kilomètre mbali, mais na vyombo yenyewe banavumbula ndani ya siasa ya kunasa tout ce qui se fait.
Yote yenye kunafanyika.
Unaikala kwako, unaona kwa vile Ndaye iko nacheza à la minute, Ndaye wo naye amefanya tu hivi kule Australia. Pourquoi?
Kwa nini?
Makati anafanya hivi paka inabakia kwangu. Alors na siasa wanafanya chombo ya kuikamata, unaiona. Tout ce que nous avons fait est enregistré.
Yote yenye tulifanya inarekodiwa yote.
Tout. Le seul moyen ya kuweza kuizima, c'est la repentance.
Njia pekee ni toba.
Et puis quand on se repent, il faut bien se repentir.
Kisha wakati unatubu, naomba kutubu vizuri.
Huku kunaandikiwa, kunaonekana na uko naiba, uko naiba, iba. Amen. Njo yenye iko mwanga. Amen. Si unasikia toba njo inaizimaka. Unakia kwa mchungaji. Mchungaji, basi nakia niombee, niko na mikono mirefu. Eske huku kunaandikiwa mikono mirefu? Na tukipima mkono wako, eske iko mrefu?
Uzinifu. Batu banazini, hakuna mtu alimuona, ananyamaza. Anaogopa bibi yangu iko makali. Bibi yangu nikipima tu anatoka kwa anaenda. Sawa? Mbele yako kuko mbingu, kuko na nyumba yako. Kuko mbingu na nyumba yako. Ah, mwanamke alishakaanguka. Bwana wangu kwa vile anakuwa na wivu hivi na makali hivi, Mungu njoo kufa yangu. Seigneur,
Bwana,
pale roho iko napiga. Mungu. Bwana wangu. Si. Kuna neno ya kusema na mimi? Hapana bwana. Kama ulifanyaka kitu kunapita miaka, tengeneza jambo lile. Mwanaume alikukumbatia. Oh, ile haiko grave. Haiko grave. Kitu inakuwa grave par rapport na mawazo yako au par rapport na neno. Batatuhukumu na nini? Na neno au na mawazo? Si neno. Watu wakafufuka na vitabu vikafunguliwa na watu wakahukumiwa kulingana na yaliyoandikwa ndani ya nini? Vitabu. Nabii anasema nini kuhusu kukumbatiana mwanamke na mwanamke wa watu? Kuko fazi hapana kutia mgulu frère. Kuko fazi hapana kutia mgulu sœur. Utashindwaka na itaacha unaenda kumoto. Wewe mwenyewe ushaanza rafikiana na wanaume, mimi nakuya kuarifu, utashindwaka kutubu. Achia pale. Mtajifunzaka ba mystère siku nyingine, ba sept so ba tonnerre, mtaifunzaka siku tushuke kwa chini.
nzuri sana,
Si inasemeka makati Bwana anazini. Si vile Bwana anazini. Eske ataenda kwa Mungu ati Mungu Baba unisamehe? Ataenda kwa Mungu. Anakamata mke wake na kumwambia bibi yangu nilishaanguka, unisamehe. Naye anakuuliza ulianguka na nani? Ulianguka na nani? Na Françoise. Tuende kwa Françoise. Haiko vile. Mchungaji, haiko hivyo. Uone yenye iko grave.
iko ngumu.
Grave. Eke mwenyewe uliangukaka naye iko sœur.
Ngumu. Dada,
Tena sœur mariée.
dada mwenyewe iko na bunyumba.
Makati unakamata bibi yako unampeleka kwenye kuko dada. Ule dada hayamaliza, naye alishakaanguka, naye alishakosea mwenzake, naye itamfikia, naye anakamata bwana, bwana unisamehe, nilishakaanguka. Na nani? Na fulani, naye anakamata fulani. C'est pourquoi kuko vitu ingine hapana kuvifanya nyie peke, mwende kwa mchungaji ya waongozi. Enda kwa mchungaji akuongoze, atakukata. Lakini iko vigumu kwa baba frere mtu kamata kofi kupiga mtu mbili wa pastor ataogopa. Na ndio kwa Maana unanisambisha. Maana bwana. Unatatia wanaume pale, ungekuwa mwanaume ungeanguka. Ungeanguka, bakia pale, acha akuulize. Maana nilipia samba inakuwa tribunal.
Masambo.
Gardez votre chemin libre de tout obstacle.
Chunga njia yako wazi na vibambazi vyote,
C'est que vous allez vous confronter à cette chose-là
ya kwamba utakabiliana na ile kitu,
et vous ne pourrez plus avancer
hauwezi tena songa mbele,
tant que vous n'aurez pas écarté ça de votre chemin.
muda wote hautaiweka nje ya njia yako.
Zambi ndio ulishakafanya na huyu tubu inakuwa obstacle, inakuwa barrière ku avancement spirituel yako.
Kizuio
Iko sawa mtu mwenyewe unatia barrière kunjia yako.
ya kiroho,
Nabii anasema utakutana na jambo lilo kila mara na hauwezi kuendelea. Kitu ya kufanya c'est enlever cet obstacle de votre chemin.
tosha ile kizuio mbele ya njia yako, kutosha ile
C'est enlever cela. Vous devez rejeter tout fardeau et la chose qui vous enveloppe si facilement.
pasha tupilia mizigo yote na kitu yenyewe nawafunika kirahisi.
Ulisengenyaka pasteur. Utakuwa kwa sababu. Sasa unakutana naye unasikia roho inakwambia sema mimi namleta juu nikutane naye pembeni huko wakati njoo hii. Sema kinyoni sema. Nakuwa pastor. Uko na hamu secret. Uko na hamu secret. Habaseme secret, tengeneza. Tengeneza. Mchungaji secret. Haimalize dhambi, ni kusengenya. Haimalize, tengeneza. Wakati watoto mkamate kuku, mkamate kuku, mpatie mchungaji. Hapana, hii haifunike dhambi. Hii haifunike dhambi. Tengeneza. Shuka mchungaji, nilisemaka hivi, unisamee. Bo. Amen. Qu'est-ce qui vous empêche d'avancer?
Nini tena kuzuia kusonga mbele?
Un péché que vous n'avez pas confessé.
Zambi yenye haukukiri ama
Ou bien alors, haukuitengeneza vizuri. Unaweka vile bwana yako kwa makali. Si wewe uko unacheka na bakiana. Si wewe mko unaandikiana matexto.
ujumbe kwa telefoni,
Zambi ya uzinifu. Mtu haishindake na pale kusema hawezi niweza. Hapana. Principe de la parole inasema fuyez l'impudicité, fuyez.
kimbia uasherati.
Hapana kusema no frère hawezi niweza. Frère Branham anazungumzia une jeune dame
Kijana binti kijana
mwenye alikutaka alishaka kuwa na maisha mbaya, maisha machafu ndani ya dese moment-là.
ya tangu ile
Branham akasema alikutana naye amuulize, anasema msichana, ulifikia kuwa hivi namna gani? Wewe msika mzuri hivi, ulifikia kuwa hivi namna gani? Akasema, mtumishi, nilirafikianaka na kijana, na ule kijana siku moja aliniinvite kwake.
nialika,
C'est comme si alionyesha comme si hana nia mbaya na mimi, ni urafiki tu. Urafiki unaweza kuna kutafuta kunini mama? Hata hayasema hauna upambanuzi. Mbona Maria alivumbula akasema hii ni salamu ya namna gani hii?
Anasema alimpatia kinywaji na alishatiamo kama kantaride, kama terme ya modele ile ilikuwa kitu ya kulalisha mwanamke, eh? Anakunywa analala. Alors ule kiana akafanya mambo yake. Ule msika alikuwa bikira, wakati alitoka mkusingizi anakuta alisha nazishiwa, akakuwa déçu na ikakuwa mwanzo ya kuanza kuharibika. Unazoea wanaume mbaya, batakukunyisha somnifère.
Dawa ya kukulalisha.
Nous avons beaucoup de difficultés puisque nous ne respectons pas les principes de la Bible.
Tuna mashida magumu mengi sababu hatuheshimie taratibu ya Biblia
Au sujet de l'adultère, l'impudicité, les principes dit fuyez,
kuhusu uzinifu, uasherati. Taratibu nasema kimbia,
enda mbali. Oh frère, hawezi niweza. Oh frère, mie wewe bibi yangu unanisikiliaka wivu, njoo unawazaka wanaweza niweza. Wewe uko nani wewe? Wewe uko nani? Wewe uko na nguvu za Samson. Uko na nguvu za Samson wewe. Unaweza kubeba mlango wa Gaza wewe mwenyewe uko pale. Unaweza wa watu 1000 na mfupa. Amen. Vous devez rejeter tout fardeau et la chose qui vous enveloppe si facilement.
tupilia kitu yote na kitu yenye inatuvamia kirahisi.
Si vous voulez vous faire rebaptiser,
Kama ulipenda ubatizwe tena, batizwa basi.
allez-y. C'est ce qu'il faut faire.
Ndio kenye naomba kufanya.
J'ai rebaptisé bien des personnes.
Nimebatiza wengi mara mbili.
Hawa ni watu ambao walibatizwa, lakini Branham wakati aliongea nao walibatizwa vibaya. Mwanzo ilikuwa mbaya. Amen. Kama unasoma andiko inasema ndani ya Actes des Apôtres
Matendo ya Mitume
chapitre 2
kipindi ya pili 37.
37, andiko yenyewe tunasomaka kila siku. Andiko inasema après avoir entendu ce discours,
Kisha kusikia maneno haya
tuone kwa vile watu mtu anabatiziwaka. Kuko watu wanaanza vibaya vibaya kabisa na mwendo yake haiendelee. Biblia inasema balisikia discours, donc la parole.
ambayo ni neno.
Après avoir entendu ce discours, ils furent touchés dans leur cœur.
Kisha kusikia maneno hayo wakachomwa katika mioyo yao.
Njo bakauliza sasa Petro, tufanye nini? Yenye inaanza c'est d'abord Dieu.
Kwanza ni Mungu.
Dieu vous parle.
Mungu anasema nawe.
Dieu touche votre cœur.
Mungu anagusa moyo wako.
Kisha kugusika, njo unaweza kusema nifanye nini? Batizo. Nani anahitaji kubatizwa leo? Mungu anakupenda kuliko mhubiri. Mungu hapendi upotee. Haujui kama utafika kesho. Frère Branham anasema na sisi wahubiri tusikuwe naogopesha watu. Anasema quelqu'un doit venir en état dans son bon sens,
Mtu anapaswa kuja na iko na akili timamu, akili yote.
non pas poussé par la peur.
Hapana sukumwa na woga.
Nani anahitaji kubatizwa? Nani anatembelewa na Yesu leo?
Unasikia mhubiri anasema Mungu akubariki, kumbe ni mwenyewe pembeni anaguswa, anachomwa, anatia kidole yule. Huyu anaangalia nani anapenda kubatizwa? Ese huyu aliguswa, huyu aliguswa, balikuya naye huyu anachomwa, anatia kidole, naye anaona ametia na no no.
Hapana, hapana.
Apocalypse chapitre 3 verset 20 inasema, voici je me tiens à ta porte
Ufunuo kipindi ya 3 mstari 20. Tazama nasimama mlangoni mwako na mimi nagonga,
et je frappe pour que tu sois baptisé.
kusudi ubatizwe.
Inaomba Mungu abishe kumulango yako, Mungu aseme na weye. Unasikia unagusika, ndio unaweza kubatizwa. Watu wengi sivyo. Il faut que au début ça soit Dieu.
Naomba mwanzo kuwe Mungu.
Inaomba Mungu njo aanje Mungu. Wokovu inaanza na Mungu, c'est Dieu qui commence.
Mungu tu anaanza.
Mungu njo anakutembeleaka. Kama mbele hakuna Mungu, vous avez mal commencé et vous n'allez pas continuer, vous n'allez pas progresser.
Unataka kusonga mbele, hautaendelea, hautasonga mbele.
Ndani ya la communion
Ushirika
ya le 4 2 62,
4:262, fungu la 51.
paragraphe 51. L'autre jour,
Siku ingine
lorsque je prêchais sur la femme qui avait lavé les pieds de Jésus,
wakati nilihubiri juu ya mwanamke mwenye alisafisha miguu ya Yesu,
c'était au Canada que je parlais de cela.
ilikuwa kule Kanada tulizungumzia hii.
Je disais que lorsqu'elle recevait la visite de son invité,
Nasema wakati Bwana na
hein, wakati mtu alipokea visite,
wakati mtu anapokea mgeni wake
une visite, kutembelewa, c'est une communion.
ni ushirika.
L'invité, virgule, vous devriez être invité premièrement.
Mwenye alialikwa ulipashwa alikwa kwanza
Inafaa Mungu akualike, inafaa Mungu akuite. Kama Mungu akukuita, unaweza kuwa mtoto yake, lakini muda haiyafika. Chunga, chunga. Mungu hakuna mapasa. No, tuko barafiki, alors siku utabatizwa nami nitabatizwa. Hapana hivyo. Ndani ya maseremoni ya Palestine, Frère Branham kunaonesha makati mtu alikuwa na organize karamu yake, kitu ya kwanza alikuwa anatuma invitation kwa watu.
aliko,
Charles, Tantine, François, Kambale, mutakuya kukaramu yangu siku muliitwa. Uko nasikia? Mulipata mwaliko. Mwenye alipata mwaliko njoo anakuyaka kukaramu. Amen. Na Frère Branham anasema mwenye aliorganize fête alitayarisha na watu wa kushughulikia wageni. Anasema ulikuwa unafika pale déjà unakuta mtu akunawisha miguu yako. Mais est-ce que walikuwa wanawisha miguu ya watu walikuwa wanapita pale?
lakini
Est-ce que walikuwa wanawisha miguu ya watu walifika pale? Juu ulifika tu pale karibu na fête, karibu na karamu, na mimi unawisha. Hapana. La première chose, il faut kuprésenter invitation.
kitu ya kwanza uti mwaliko.
Ulialikwa? Ndio. Kama ulialikwa déjà banaanza kukutumika. Déjà banaanza kukutumika. Kutakuwa mwenye atasafisha miguu yako. Amen. Bon, pourquoi autant d'années
Kwa nini miaka yote hii
il n'y a pas de progrès dans la vie spirituelle?
hakuna kusonga mbele katika maisha ya kiroho?
Est-ce que uliitiwa?
Andika le même hier, aujourd'hui, iko ya Yesu yeye peke.
Sio yule yule jana, leo na
Mais nous, nous devons changer.
sisi tunapaswa badilika, tunapaswa geuzwa
Nous devons être transformés. Nous quittons la saleté pour la sainteté.
kutoka uchafu mpaka utakatifu, dhambi mpaka utakatifu.
Nous quittons le péché pour la sainteté. Mtu yule yule abadilika. Kuko nukta ya kuuliza. Mwenye alialikwa obligatoirement akishafika déjà anaanza kazi kwake, déjà kazi. Kulikuwa mtu mwenye balitayarisha, unapresente invitation déjà, unatosha viatu yako pale.
Mwaliko
Anasema kama ulikuwa na ngamia, kulikuwa mtu akukupokea, anatia ngamia yako pembeni, kulikuwa mtu akukusafisha, wakisha kusafisha wanatosha na viatu yako na pantoufle, bana viatu yako wanakuvalisha pantoufle. Anasema kulikuwa quelque part kwenye ulikuwa unaingia, wanakuparfume. Amen.
kutia manukato
Na kisha wanakupa kanzo ya karamu na unaingia unaenda kuikala. Mais depuis tout ce temps, pourquoi il n'y a pas de progrès dans la vie spirituelle?
tangu ile wakati yote. Kwa nini hakuna kusonga mbele katika maisha ya kiroho?
Kusudi mtu achange inaomba miaka ngapi? Kitu gani inakosa? Qu'est-ce qui empêche que uchanger?
Nini nazuia?
Est-ce qu'il n'y a pas de parole?
Si hakuna neno hapa.
Pour la seule voie yenye inabadilisha mtu, mes frères, c'est la parole.
Njia pekee ni neno, mahubiri ya neno.
C'est la prédication de la parole. Hii neno mko nasikia tu, hii neno ile tu. Ici se passe des choses. Kuko vitu iko naanguka kwa watu hapa, inaanguka kwa watu hapa. Mais toi, pourquoi il n'y a pas de changement?
Lakini wewe, kwa nini hakuna badiliko?
Est-ce que tu as été invité?
Je, ulialikwa?
Donc mes frères, ne jouons pas, ne dansons pas, que chacun examine sa vie.
Tusicheze, tusicheze. Kila mmoja achunguze maisha yake.
Na kama mtu alianza mbaya, allez voir.
Kuja kwenye mzee
Mtu anabatiziwaka tena, c'est le message.
ni ujumbe.
Mtu wanafundisha kumai. Mes frères,
Ndugu zangu,
kuko kwenye tunaenda. Kuko kwenye tunaenda. Mungu hakutuita kukuya kufanya mambre ya Mutsanga Tabernacle.
amen.
Non, non.
Maskani ya Mutanga, ujumbe wa Branham,
Le message de Frère Branham inakuya kupréparer l'épouse.
tayarisha bibi harusi
Kwa vile Kristo alienda kutayarisha makao na bibi harusi huku naye anajitayarisha. Amen. Na banamtayarisha na nini? Par le message du temps de la fin.
kupitia ujumbe wa wakati wa mwisho.
Mu message ndio mko upako kenye inatayarisha bibi harusi. Mais maintenant, tu es appelé dans cette parole-là.
Lakini sasa tuko ndani ya ile neno.
Unakuyaka mardi, unakuya jeudi, unakuya vendredi.
Pili, siku ya nne, siku ya tano.
Mais qu'est-ce qui ne va pas?
Nini jo haiendeke?
Pourquoi pas de changement?
Kwa nini hakuna kubadilika?
Kuko nini? Qu'est-ce qui empêche?
Nini jo nazuia?
Ni Paulo ndiye kunasema kubyenye tulishakasikia tungelipaswa kuwa walimu. Amen. Yenye tulishakasikia, nous devions être des enseignants.
Tungepaswa kuwa walimu, lakini
Mais ona vitu ungali nafanya. Paulo kunasema il y a des choses honteuses que les gens font en secret.
kuna vitu vya haya vyenye watu wanafanya kwa siri.
Kitu yenyewe haupaswi tena kufanya à ton niveau, frère. 10 ans, 20 ans, 30 ans, frère, unapita sasa 30 ans dans le message.
Miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 30 katika ujumbe.
Bibi anapata kofi. Non. Non, frère.
Pana ndugu,
Wewe ndio unakuwa na kuvumilia. Kisha miaka 50. Frère anazila chakula ya kwake. Unazila chakula, frère. Frère anazila hata kula, frère anazila hata kula. Nani mwanaume mnyumba? Nani mwanaume? Frère angali nazini. Frère angali natongoza. Sœur angali na cheza na makope ya zamani.
marafiki wa zamani.
Mwache niwaambie. Sina verse. Mais par expérience, mimi nawaambia hivi basi. Rafiki yako wa zamani mwenye mliachana naye bila fujo, Hamukupigana, unakutana na message, message inakuarracher, mais à soi l'amour existe encore.
Kule.
Haiko nguvu kukuweza, haiko nguvu kukuweza. Njoo rafiki yako. Ce qui est grave est que vous recevez des dons de cet homme-là.
Unapokea zawadi za ule mtu.
Unapokea zawadi, ungali unapokea franga yake, sawa. Unavala mavazi yenye abala anakununulia juu ya liberté, confiance yenye bwana iko naye kwako. Sasa c'est mon épouse, c'est une croyante, je crois qu'elle ne peut pas me décevoir.
Mke wangu anaamini, naamini
Ah, bon, anafanyaka kazi yake, anajinunulia, kumbe anaanza ingiza mna ya babala, anaingiza na babala. Kwenda kuonana na pastor, leta ile nguo kule, atakuongoza. Leta ile nguo, leta ile nguo, kuiona utakumbuka nani? Sasa unaivala, unaitosha mvalise, unakumbuka nani? Qu'est-ce qui vous empêche de progresser?
nini ndio nakuzuia kusonga mbele?
Ndio somo yetu. Mungu awabariki.
Kila mtu.